Mapema mwaka huu Januari 4, 2022 mjini Sumbawanga mkoani Rukwa kulizuka taharuki ya aina yake ambapo mke mkubwa na mke mdogo wa marehemu Sisto Mafuta waliingia kwenye mgogoro wa kugombania mwili wa marehemu huyo, huku kila mmoja akidai kuwa ndiye mwenye haki ya kumzika marehemu, hivyo kila mmoja akaweka msiba nyumbani kwake na kufanya maandalizi yote ya mazishi ikiwemo kuchimba kaburi. Mgogoro huo ulifikishwa mbele ya wakili James Lubusi kisha baadaye kufikishwa mahakamani ambapo iliamriwa mazishi yafanyike nyumbani kwa mke mdogo. Wasafi Media imefanya mazungumzo na wakili James Lubusi ambaye amefafanua sheria inasema nini juu ya mgogoro wa namna hii. Jina langu ni Suma Isaac.
Tuangalie kwenye swala la ndoa, sheria inaelezaje? Sheria imeeleza wazi, mtu mwenye wajibu wa kumzika marehemu ni mke wa ndoa. Hata marehemu anaweza akaenda akatibiwa huko Mtimbwa kwa uganga wa kienyeji, anaweza akatibiwa Muhimbili, wapi, lakini mwenye wajibu wa kuzika mwili wa marehemu ni mke wa ndoa. Huyu marehemu alikuwa na wake wawili, kuna bibi mkubwa na bibi mdogo. Huyu alifunga naye ndoa mwaka 2010. Bibi mkubwa ni kweli ni mkubwa, lakini sheria imemnyima. Maana yake baada ya kufunga ndoa inaonyesha kwamba marehemu alimpenda bibi mdogo, ndio maana akafunga naye ndoa. Wameishi naye miaka yote hiyo, ndio maana alifunga naye ndoa. Kama angempenda bibi mkubwa angefunga naye ndoa. Kwa hiyo sheria ipo bayana, imeeleza kinagaubaga kwamba mwenye majukumu ya wajibu wa kumzika mke au mume aliyekufa ni mwenza aliyefunga naye ndoa, wengine hawaruhusiwi. Kwa hiyo hata huyu kitendo cha marehemu mzee kufungua kesi kisheria alikuwa na haki, japo busara zingetumika tu kwamba wazike kawaida, kila mtu apeleke msiba kwake. Na hiyo inatokana na mkanganyiko katika jamii kwenye mambo ya kimila. Na hapo kama ilivyo kawaida siku hizi, kama mnavyofahamu, watu wengi wanang'ang'ania misiba azike wapi. Ni halisi, mimi ni mwazi. Na mambo ya kiuchumi na yeye yanachangia. Unakuta sengine mtu anataka msiba uende kwake kwa sababu anajua msiba ukija kwangu mimi kuna watu watakaochangia pesa zaidi. Na sasa hivi misiba imegeuka kuwa misiba imekuwa ni sehemu ya kujiingizia kipato. Sasa lakini chombo chenye mamlaka ya kuamua yote hayo ni mahakama. Lakini kwa vile kipindi kile tulikuwa tumeshafungua kesi na upande wa pili kina Joseph Mafuta na ndugu zake wote walikuwa wameshakaa kikao tarehe 4 na kuamuru mwili waruhusiwe bi mdogo aliyefunga naye ndoa kuzika. Basi kesi ilikuwa imekosa kesi inakuwa na pande mbili, mdai na mdaiwa. Basi mdaiwa alivyotoa hiyo, basi tukaomba mahakama iweze kutoa amri ya kwamba shauri hili tunaliondoa kwa sababu tayari upande wa pili wa kina Joseph Mafuta tayari wamekwisha kubali bi mdogo aliyefunga naye ndoa aweze kuzika mwili wa marehemu.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.